Honorable Minister of Finance, when you requested funding from the ADB in June 22, I had just arrived in Tanzania. What you had indicated was that you wanted us to support you with this project because it was a game changer for Tanzania. And to the media, this is the main message that I want you to take to the people of Tanzania, that this project is a game changer in the agriculture and mineral sector, as well as its impact in the overall economy of Tanzania. This project will have a remarkable impact on the overall economy of Tanzania, and we want that to reach the people of Tanzania.
Kukamilika kwa ujenzi wa reli ya Uvinza hadi Msongati kutawezesha kufikia mgodi mkubwa wa madini ya nickel uliopo Msongati nchini Burundi, unaokadiriwa kuwa na hifadhi ya tani milioni 150 za madini ya nickel, cobalt na copper, ambao reli hii inatarajiwa kusafirisha madini takriban tani milioni 3 kwa mwaka. Mheshimiwa Waziri, mabibi na mabwana, napenda kuchukua nafasi hii kuwafahamisha kwamba reli ya kipande cha 6 na cha 7 zitajengwa kwa viwango sawa na reli ya kipande cha kwanza hadi cha 5 kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Specifications zitabaki zile zile, hakutokuwa na tofauti yoyote. Hivyo reli hizi zitakuwa na mwendo kasi wa kilomita 160 kwa saa kwa reli ya abiria na mwendo kasi wa kilomita 120 kwa saa kwa treni ya mizigo. Pia zitakuwa na uwezo wa kubeba mizigo kiasi cha tani 35 kwa axle moja na zitakuwa zinatumia umeme kama hii ya loti hii ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza.
Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani aliongeza mtaji wa benki hii kiwango cha shilingi bilioni 208. Kutoka 60 akaongeza bilioni 208. Na leo hii anaongeza takriban shilingi bilioni 166.4. Huyo ndo mama yetu, maneno kidogo, vitendo vinaongea. Bilioni 66, amesema anataka kukuza kilimo. Amesema anataka kubadilisha kilimo, kufanyia transformation kilimo. Anataka nguvu kazi iende kwenye kilimo. Ameanzisha BBT. Lakini kwenye masuala ya fedha anaiwezesha benki ya kilimo ili nguvu kazi hiyo inayoshiriki kwenye kilimo iweze kupata fedha ambazo zitakuwa na masharti ya kirafiki na mkulima. Reli hii ya kisasa ambayo mkataba wake tumeusaini leo unalenga kuimarisha uchukuzi kwa njia ya reli na kuboresha mahusiano ya kikanda na kibiashara kati ya nchi yetu na wenzetu wa Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Burundi ina fursa ya kibiashara ambayo uwepo wake wa madini ya nickel takriban tani milioni 250 ambazo kutokana na changamoto za usafiri kuzifikisha bandari ya Dar es Salaam inazuia fursa hii kuweza kuwajengea uwezo kiuchumi. Reli hii itasaidia kutatua changamoto hizi pamoja na kuwezesha usafiri na usafirishaji wa abiria pamoja na mizigo.